Naam, ni kutoka idara ya Acheche Production, ni Kariakoo mitaa Likoma na Agri mpaka Zanzibar kule, baada ya media Kisonge. Mwana, leo tuko tayari kabisa kuwaletea filamu inaitwa Havana Darkness. Bwana, kitu imetoka 2019, sio mchezo bwana. Lakini kule Zanzibari wadau wetu kama baada ya media pale Kisonge anaendelea kuwakilisha vizuri sana, na Maliki yuko migombani ya Zanzibar, na Ali Bonge yuko ndani ya pande wanazozita mwana kule kwa njia kuu ya kuelekea Nyarugusu. Lakini kule ndani ya Nyarugusu yenyewe tuko na Isa Max pale karibu na uwanja, lakini ni njia ya kuelekea wanaita bakery. Tuta la kwanza kabisa mkono wa shoto pale tuko na Isa Max Salon. Lakini pia katika ofisi zile karibu kabisa na ofisi za wawakilishi pale tuko na Cholo Video Library. Lakini kule ndani ya Kinyasini kama kawaida Mteza tunamkumbuka japokuwa amesepa siku hizi. Lakini kule ndani ya pande za Tomondo ya Mshele Shelini tuko na Mr. Mbega almaarufu kwa jina la Ustaz. Ukifika hapo unapata flash disk na pia unapata MTCD. Lakini kwa wakazi wote wanaopatikana pande za Jang'ombe, karibu kabisa na maeneo ya msikiti pale wa Jeshini, utakutana na Mr. T. Ukifika hapo kuna vitu vingi sana vya kupata, kwa mfano kama flash disk, MTCD zenye ujazo wa hali ya juu na vitu vingi. Fika hapo kwa burudani za ma DJ wote. Maana kitu yetu hii unaipata pia ndani ya Machibya ama Stan katika ukumbi wake wa kisasa kabisa Kigamboni. Anaendelea kuwakilisha vizuri sana pande hizo, lakini pia Dar es Salaam tuko na Kakadalu anapatikana ndani ya Eben View pale Likoma na Masasi. Na tuko na Sniper bila kusahau Ayola the Don pale kwa mzee Mnyonge. Yes. Tuko na mtaalamu wangu mwingine anaitwa Nyawonge, yeye anapatikana ndani ya pande wanazoziita wanasemaje Ukonga kule, yes, kisiwani pale. Kama kawaida fika ili uweze kupata huduma za kibenki. Lakini pia tuko na mtu mmoja anaitwa Malingumu, yeye yupo Sengerema, naye pia anawakilisha vyema sana chama la wana. Bwana, ponge kitu hapa, Havana Darkness inakuja hivi. Yes. Kampuni ya Open Flames ama Flames, kama kawaida kutoka ndani idara ya Acheche wanaendelea kuwa pamoja na sisi pia. Golden Seiba Production wako pamoja na mimi DJ Mack Jimazine kutoka ndani ya idara ya Acheche Production. Yeza. Tunaendelea kutiririka na zile vocals za Kivampire. Yaani hakuna mawindo kama mawindo ya kumuinda na mtu, yaani mtu mwenyewe, alafu sasa awe ana da, basi imepita na maandishi. Bwana, hakuna mawindo kama ya kumwinda mtu. Hebu tuone. Unajua binadamu na sisi tuna tabia tofauti. Kuna wengine makatili na wengine ni wasamaria wema. Sasa maskini ya Mungu, hapa kuna mtu kashatobolewa mguu. Maskini. Alafu ana bonge la figa, ni binti mmoja mzuri kweli kweli. Anajaribu kumkimbia huyo ambaye amemtoboa. Maskini dada wa watu mzuri kweli kweli. Imekuwaje nakutana masaibu yote haya? Bwana, kama nilivyokuambia mwanzo, binadamu sio mtu mzuri sana. Yaani sio kiumbe chema. Kuna wengine ni wanyama kuliko hata wanyama wenyewe. Damu nyingi zinamtoka huyu bibie. Analia na kusaga meno. Anachomoa sasa ile kitu. Alafu huku akiwa anaangalia kwa ngazi kama yule mtu ambaye alikuwa amemfanyia haya mambo anakuja. Oh, anakuja. Mama, binti alianza kudata. Alichokifanya ni kuanza kutafuta wapi pa kujificha. Jamaa anakuja na panga, analipiga kwenye kuta, anaendelea kumtisha. Maskini ya Mungu, dada anazidi kuchachawa. Kama alipigwa na mshale, sasa anakuja kukatwa vipande kama vya mshikaki. Da, maana unaweza subutu kweli kumfyeka binadamu mwenzako kutumia panga? Ai, nataka moyo, sio kitu rahisi.
Msaada. Jamani msaada. Bwana amepata kuona nje, lakini hiyo nafasi ya kuweza kusaidiwa hakuna. Bonge la figa. Bonge la toto. Lakini watu wabaya hawajui hilo. Jamani nimekukosea nini mimi? Nisamee kakangu. Nikusamee? Nikusamee? Nisamee. Jamaa anakamata panga vizuri sasa, kilichobaki ni kushindilia katika moyo. Wana kitu hewani wanaketa Havana Darkness. Yaani ni unyama ambao unapatikana ndani ya jiji la Havana. Havana ni mji kutoka ndani ya nchi ya Cuba. Wameshiriki wengi wakina Guillermo, Ivan, bila kusahau Zack Rose, na pia ameshiriki filamu kali kabisa, Jackie Dimich ama Dimik, Jimmy Boylan. Bwana katika pande za kuingiza vocal, bana, hii si sauti ya mtu mwingine bali ni sauti ya Simba. Niita DJ Mark Jema Zina Yeza kutoka ndani ya idara ya Achichi Production. Achichi. Achichi. Wanaita Havana Darkness 2019. Woohoo! Bwana, mlango unagongwa na jamaa alikuwa anashtuka.
Hey, buddy.
Happy birthday buddy.
You forgot your birthday.
Umesahau siku yako ya kuzaliwa tena?
Happy birthday.
Hapana, sijasahau.
I'm worried about you.
Nimeanza kuwa na wasiwasi sana juu yako. Yes. Na ndio maana rafiki wa kweli mfae rafiki wakati wa ziki.
Close.
Wamekuja kusherehekea na mshikaji wao.
Be older than me.
Sio mchezo kitu.
So you finished this yet?
Vipi hujamaliza hii kazi yako?
Not even close.
Nakaribia.
Productive night then, huh?
Vipi usiku wa jana?
Something like that.
Bwana, usiku wa jana mambo yalikuwa ni mazuri, kitu kama hicho.
Hey, why don't you get away for a couple of days? Clear your head.
Kwa nini hata usitoke kidogo, hata ukatembea tembea kidogo, hata urekebishe kichwa?
Hemingway's Cuba.
How in Cuba?
Explanatory. What's the
Vipi, hebu niambie kuna tatizo?
It's
Asifahamu. Lakini tatizo ni ile.
head.
Yaani sijui katika kichwa changu kuna nini?
Everything I want to say, but I don't know how to say it.
Yaani sijui cha kuzungumza.
Enlighten us.
Oh,
Labda utupe mwangaza tukusaidie.
life and work in Cuba.
Kuhusiana na mtu mmoja anaitwa Hemingway, alikuwa anafanya kazi Cuba.
You know, I'm
Lakini I missing something, you know?
to hang out
I'm trying to find the hook.
Just write something else.
with John
Kuna jamaa yake mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi Cuba na alikuwa anafanya kazi za utafiti na amegundua mengi sana huko. Lakini kuna kama vitu vinamsumbua huyo, anataka kuvigundua hivyo vitu ambavyo ndugu yake alikuwa ameweka kiusiri sana.
there.
Anasema nataka hata kama nikipumzika akili yangu basi nikaipumzishie Cuba.
Yeah. Right?
Nataka niende nikaangalie kuna nini.
Cuba someday?
Basi na shida, hata na mimi iko siku nitaenda Cuba.
You never asked.
Lakini kuniambia, na wewe kuuliza.
To you.
Jamani, choo chako kiko salama niende? Hamna shida, nenda tu. Sasa nikwambie kitu babake. Muone yeye.
Oh, so you're serious about it.
Uko serious Joel?
Of course I'm serious about it. We've been dating forever.
We vipi? Sasa tutakuwaje daima hivi hivi tu?
Champagne.
Ni lazima nimchumbie, lazima nimuoe wewe baadaye.
She will. She's in love with you.
Hata hivyo anakupenda. Umefanya jambo la busara sana kumchumbia. Come on. Anampongera.
What's going on here?
Jamani, kuna nini tena kinachoendelea hapo? Mbona sielewi? Walishindwa kumueleza kile ambacho wanakifanya.
So what's the plan?
Bwana, sasa niambieni mpango wenu ni upi?
Birthday.
Mpango wa nini? Huyu jamaa leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo yeye ndo aseme. Mimi hata sijui. Twendeni tu tukanywe.
What time?
Tukanywe, tukanywe. What time?
7?
Sasa hivi kesi kama cha saa 7 hivi.
Vero?
Kwa hiyo saa 7, 7 at ever.
7 Navarro. Don't be late.
Usije ukachelewa bwana, saa 1 tukutane.
One.
Ah, okay, poa.
I promise.
I promise. Ngoja kuna kitu kimoja namalizia hapa. Kwa hiyo tutapata kwenda tu, wala usijali. Wamemwomba kunako saa 7 aende. Saa 7 ni maana yake ni saa 1. Ukiangalia 7 hours ni saa 1. Akaelekea sehemu ambako inaitwa Logos Books. Kuna kitu anataka kuifuatilia. Nikusaidie nini?
Yeah, I'm looking for Joshua.
Nimekuja kumtafuta Joshua.
For a couple of weeks.
Joshua ametoka kidogo, ameenda safari.
He didn't mention anything to me.
Lakini mbona hakuniambia? Kwani wewe ni nani?
Carrasco, I'm Joshua.
Naitwa Carlos Araso.
Time.
Ni rafiki wa Joshua. Nimekuja hapa kwa mara mbili tatu. Wewe ni Carlos, eh?
Joshua didn't mention you, though.
Lakini Joshua alikuwa ameeleza mengi kuhusu wewe. Mimi naitwa Frank.
Joshua asked me to look after his place.
Joshua ameniambia mimi niangalie eneo lake hili.
He's,
Nothing.
Na kwa sababu yeye kuna mahali kidogo kaenda.
I sure the details myself.
Unajua ameshindwa kuniambia nini anaenda fanya.
That you
Lakini ameniambia iwapo kama ukija nikukabidhi baadhi ya vitu.
thing for you. Please, follow me.
Tafadhali naomba unifuate ili niende nikakupe hivyo vitu ambavyo Joshua aliviacha.
Joshua mentioned you were working on an essay, something to do with.
Joshua amesema kwamba walikuwa wanafanya kazi katika kitengo cha Insights, ndio?
He thinks this might
Na alikuwa anafikiri ili jambo ambalo yeye alikuwa analifuatilia kwa makini linaweza likakupa walau mwangaza kile ambacho unakitafuta.
Yes.
Havana Darkness?
What?
Yeah.
look.
Sasa hii ndio nini? Jaribu kwenda kuangalia nini maana yake.
It's in Spanish.
Lakini mbona kimeandikwa Kispanish?
Wording is very disjointed.
My very same impression.
Sasa kimeandikwa Kispanish na yeye alikuwa hawezi kusoma Kispanish sana, lakini itabidi tu aangalie translating inasemaje. Lakini rafiki yake ambaye anaitwa Joshua basi amemwachia hichi kitabu na ana imani hichi kitabu kitampa mwangaza wa kile ambacho anakitafuta.
Uncle. The manuscript came with a collection of letters.
Anasema kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Gutamo, yeye aliandika barua nyingi na alikuwa amekusanya barua nyingi sana. Uitambui hii saini?
Yeah.
Ya, hii saini mimi naijua.
Hemingway?
Anaitwa Hemingway.
Who knows?
Nani asemjua wewe? Hemingway. Hicho kitabu kina maelekezo ya mambo mengi kidogo. Wakati amechukua hicho kitabu, taratibu ilibidi atoke nje.
Antonio Gattorno in a very
Antonio Gattorno, yeye ni mmoja kati ya wasanii ambaye alikuwa yuko karibu kabisa na huyu bwana Hemingway, na ameelekea takriban miaka 20 katika jiji la New York, ndio?
20 years,
Was part of the brochure.
Joshua amesema vitu unavyovitafuta viko hapo na huenda vingine unaweza ukavipata katika nchi ya Cuba.
Was one of Hemingway's lost.
Huko ni moja kati ya vitabu vya Hemingway ameviacha.
It appears to
Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kufahamu kuhusiana na huyu Hemingway, hiyo kazi hapo haijaisha. Labda uende ukavitafute huko huko Cuba.
which led to pain.
Lakini anaeleza kwamba utaweza pia kujisikia vibaya na hata unaweza ukajisikia maumivu na ni mavitu yanayotisha.
Buddy,
take it.
Sasa chukua hicho kitabu, nenda nacho. Hapana, mimi sioni kama ninaweza nikaondoka na hicho kitabu. Sioni kama kina maana yote kwangu.
say it.
Naona kama vile naweza kantilia nuksi.
Said you might be interested in helping us with that.
Oh, absolutely.
Sasa Joshua alisema unaweza ukatusaidia katika hili kuhusiana na hichi kitabu na matatizo ambayo yameweza kutokea katika jiji la Cuba. Amesema lazima nikukabidhi wewe, siwezi kuruhusiwa kuchukua hicho kitabu.
Sir,
I'm sure actually Joshua anaweza akarudi wiki mbili tatu hivi zinazokuja.
a couple of weeks.
If you talk to Joshua, please tell him that I said thank you. I'll be sure.
Basi kama utazungumza na Joshua, basi mwambie namshukuru. Lakini alivyokabidhiwa kitabu tu, huyu jamaa alifunga ile duka. Ina maana huyo Joshua huenda yuko hapa hapa ndani. Na kama yuko hapa ndani kafanyaje? Ni kwa nini kama alikuwa hataki huyu jamaa kitabu kile, lakini kalazimishwa kitabu lazima akichukue? Kitabu kilikuwa kimeandika mambo mengi sana. Mkono wake una damu. Maskini ya Mungu, kumbe Joshua bado yuko hapa hapa. Ni kwa nini Joshua amenaswa na huyu jamaa amepewa kitabu afuatilie mambo ambayo kusema kweli labda huenda yalikuwa sio mambo mazuri, mambo ya kutisha kweli kweli.
I stood across the street from
He stood across the street of the building in the Havana. Huwa anasimama katikati ya mji Katika majengo, the place, sehemu ambayo kuna mashetani. Hey, there was some. Mbona sielewi leo? Mbona hichi kitabu nikisoma nahisi kama picha fulani inakuja. Ngoja niangalie vizuri. Anafuatilia mambo ya horo ya kutisha na juu ya unyanyasaji wa makundi ya watu, na ndipo alipofungua aliweza kuona mauharibifu ya watu, yani mauaji ya watu, yani watu wakiwa wanateseka, wako hatari kwelikweli, wameuawa, yani wameteseka, wameuawa kikatili, vitu kama hivyo.
What's up?
Inakuwaje? Oya, mpaka sasa hivi ni saa 2 ujue.
Give me 20.
I say nipe dakika 20. Waliambizana saa 1 wakutane, lakini jamaa mpaka saa 12, mpaka saa 2 hajatokea. Ilibidi wampigie simu, ni kwa nini mpaka sasa hivi saa 2 hayupo? Basi fasta ilibidi aende akajumuike na wenzake, kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa na wao wanataka kumfurahisha.
How's your essay coming along?
Hebu niambie kampuni yako ya ESA inasemaje? Kampuni iko sawa, ila kuna kitu kimoja ambacho kimekuja kwa upande wangu. Bwana, vipi mezani?
Right. The guy who owns a bookstore, 83rd New York.
Yeah, the sweet little guy.
Yeah, the guy.
He just recently acquired a lot of...
Anasema unajua mtu huyu alikuwa anakusanya kazi kubwa sana na vitu vingi sana vya antique, yani vya zamani, na kupeleka katika soko. Huwa anatengeneza hela nyingi sana. Na imani lazima kutoka kuna vitu vizuri vilivyobaki katika nchi ya Cuba, nayo tukatengeneza pesa.
Yeah. Uh-huh.
Amazing.
And
Sasa naona ni heri nipata kuelekea Cuba.
What? This is...
Yeye mnasemaje? Muone kwamba hili ni big deal?
Hemingway wrote a lot of things that went missing over the years.
Nasemaje? Hemingway huwaga anaandika vitu ambavyo vimepoteaga miaka mingi sana iliyopita. Na imani kule ambako yeye amekwenda Cuba amegundua vitu vingi sana, lakini ameandika kimafumbo, alafu ametoweka katika uso wa dunia, hata haijulikani wapi ameenda.
I can prove it is that
Mimi na imani kabisa katika kulithibitisha hili naweza nikawapatia kazi yangu. Hemingway ameweza kufanya nini?
Hemingway or unlocking the mystery behind work.
Na imani Hemingway kazi yake ni kubwa, na imani kabisa kile ambacho alikuwa amekusudia ni kizito.
I would.
Yaani hivi ninavyowaambia sio utani.
What I've been telling you.
Well, why don't we go?
Sasa kwa nini tusiende?
Why don't we go to Cuba?
Kwa nini tusiende Cuba?
Weekend, when we go?
Kwa sababu hii ni weekend, mimi siendi kazini, wewe uende kazini. Twendeni wote.
Just up and go.
Ina maana just up and go.
I don't work this weekend. You don't work.
Weekend hii sifanyi kazi. Weekend hii naye pia ufanye kazi. Na huyu jamaa naye anataka kuondoka. Kwa hiyo kwa nini tusimsindikize? Mama anasema sasa hamna shida, inaweza kaa ni mingo ya ukweli.
Right?
Tukajua hazina iliyojificha, tukapata hizo hazina, tukatengeneza utajiri.
You be looking at you?
Yeah, but
Sasa kilichobaki ni kuelekea huko haraka iwezekanavyo. Ni jambo zuri sana iwapo kama watafanikisha katika ile.
it's great.
Right?
Well, let's go to Cuba.
Yeah, let's go to Cuba, huh?
Basi haina shida, tugonge, tunywe, tunaelekea Cuba sasa.
Carlos, what's the word?
Cuba.
Hii ni kwa ajili ya wapi? Cuba. Na wanaimani wanaweza kutengeneza fedha nyingi sana. Mwana wako Cuba sasa. Ni visiwa hivi. Rumba, chacha, salsa. Bwana, hiyo ni miziki ambayo inapatikana Cuba bwana. Havana huko. Na kule ambako amezaliwa mpigania haki. Mwana harakati mkubwa sana duniani anaitwa Che Guevara. Amezaliwa katika mji huu. Wameingia kwenye taxi. Unajua kila nchi ina tamaduni yake. Sasa hizi ndio nyumba za Cuba. Tofauti kabisa, unaweza kuangalia jiji la New York jinsi lilivyo na miji yote ya Marekani. Yani ni tofauti kabisa na vile ambavyo Cuba ilivyo. Wow.
So this is it.
Jamani, ni hapa hotelini.
Awesome.
Sio pabaya, pazuri.
So Carlos, is this, grew up, is this
Carlos, ina maana hapa ndiko ambako nyinyi ama wewe ndio umezaliwa?
Far away from here.
Anasema yes, mimi ni mtu wa Cuba lakini sijazaliwa maeneo haya. Ila sio mbali sana na hapa. Carlos yeye alikuwa ni mwenyeji katika nchi hii, lakini sasa anaishi Marekani na ni raia wa Marekani, ila amezaliwa Cuba. Kile kijitabu anacho bado ameingiwa na tamaa kuhakikisha kwamba anapata huo mzigo. Anataka kujua habari zote.
Anavyosoma na anavyoona zile karatasi, kuna mavitu ya ajabu ajabu yanamjia kichwani. Haelewi elewi.
Hey, do you have the Wi-Fi code?
Jamani, kuna wifi code hapa?
I told you there's no here.
Niliwaambia bwana, katika maeneo haya mtandao haupatikani, usiwe na wasiwasi.
Point, I'm gonna have to go and find some place as well.
Watatafuta sehemu ambayo inaweza kupatikana network.
This trip.
Bwana, nchi ya Cuba ina udhibiti wa masuala ya internet.
Well,
Yaani internet upate hivi hivi kiolela.
this is one of the places where Hemingway stayed at.
Labda hawataki wananchi wake wawezi kuangalia maisha ya nje sana.
Come?
Na kwa sababu nchi yao ilikuwa ni nchi ya kimaskini, ni nchi ambayo haiko mbali sana na Marekani, lakini ni nchi ambayo uchumi wake hauko sawa. Na una mfumo tofauti na Marekani. Mfumo wake nafikiri sio ni mlango wa kulia, wanajua wao wenyewe bwana.
Sure.
Babe, you can smoke your cigars tonight.
Hamna shida, utakuja kuvuta sigara usiku bwana. Ona machata yale ya Che Guevara yapo hapa. Bwana, hawa ndio wakazi katika jiji la Havana, Cuba. Na haya ndio mazingira ya Havana. Wameshaingia kitani, wanaelekea nje kidogo ya maeneo hayo. Wamepanda katika basi na jamaa alikuwa anafuatilia sana habari zote kuhusiana na kule ambako wanaenda, na pia watafute internet ili waweze kuwasiliana hata na jamaa zao, watupie tupie nini mapicha waliopiga wakiwa hapa. Safari iliendelea mpaka katika maeneo haya.
Well, I'm a bartender. I should go in there.
Hey, amigos.
Amigos, marafiki, marafiki.
Dirección buscan.
Nadhani mlipokuwa mnakuja ni hapa.
Hemingway.
Hapa ni nyumbani kwa Hemingway.
Yeah.
Hey, yeah, karibuni, karibuni, karibuni. Hemingway alikuwa ni mtu ambaye ni maarufu sana, na haya alikuwa ni maeneo ya kihistoria. Na huyu mzee alisema hii ni nyumba yangu, lakini ni sehemu ambako alikaa Hemingway.
Mi casa.
Na ningependa kuwafahamisha, karibuni nyumbani kwangu. Ni $20 kuja kuangalia.
La habitación.
Bwana, hapa ndipo katika chumba cha Hemingway.
La
Hemingway alilala hapa.
quería la jevita sí.
Na ile eneo hata kama mkikaa nyinyi na girlfriend wako, ni mambo mazuri tu.
Lo más. Esto sí es.
Alafu kuna sehemu Hemingway alikuwa ameandika hapa.
Esto es
Hapa Hemingway alikuwa ameandika Hemingway wrote this.
está hacia allá.
Na huku ni jikoni huku. Bwana, huyo Hemingway alikuwa ni mtu maarufu sasa kwa vile ambavyo aliweza kuandika. Sasa haraka ilibidi aende ayaangalie hayo maandishi aliandika Hemingway, akayapiga picha ili ajue mengi zaidi. Maana hii nyumba hataeleweki.
Disappeared on it.
Baada ya kuweza kutoka na kutembelea chumba ambacho aliweza kutembelea Hemingway, mtu ambaye ameandika historia nyingi sana, ni mtu ambaye ameweza kugundua mengi mno.
Cool.
You know what that means?
Aliulizwa ulienda wapi wakati sisi tunapelekwa katika vyumba vingine, alisema kwamba kuna picha ambayo aliweza kuiona pale, nikaenda kuipiga, yaani kwamba kuna yale maandishi. Wakarudi katika hoteli walikopanga.
It's almost ready.
No, I can't go out right now.
Hapana, hapana, siwezi kutoka nje sasa.
With the internet.
Nahitaji kuweza kutafuta kwanza sehemu ambako kuna internet, lakini kutoka na kutembea na kuzurura hovyo kwa sasa hivi hapana, haina haja ya kufanya hivyo.
You need to do is relax.
Sasa kinachotakiwa ni kwamba urelax. Hii kazi tumekuja kuifanya, tuko na siku kadhaa, kwa hiyo usiwe na haraka.
Man.
Wanajaribu kusaidiana ili waweze kufahamu sehemu ambako mzigo upo.
Get it. You like
Wasidate sana, wafanye vitu kwa utaratibu, alafu baadaye wanaimani watafanikisha tu.
Is tonight gonna be the night?
Wana vipi leo usiku? Na tukaelekea katika klabu yote.
And the date's off. And it's cloudy out.
Anasema si unafahamu tena. Mdada tayari kashajiandaa. Jamani, utakwenda na mimi Carlos?
No. Boss, you can.
Hapana, hapana, hapana. Nyie kama mnatoka nendeni tu mkafanye matembezi.
You know, I used to take breaks.
Lakini yeye alikuwa anataka kutoka baadaye kwa sababu kuna kitu anataka kukimalizia, na baada ya hapo anataka kuelekea sehemu kutafuta internet. Wale wawili ilibidi watoke waende watembee, watafute mahitaji yao, wazunguke waangalie Havana. Na baadaye huyu bwana alitoka kwa ajili ya kuzunguka zunguka kidogo, atafute sehemu yenye internet.
Hey, hey.
Hey, hey, unaongea Kiingereza? Hapana, naongea Kispanish.
Tengo de todo.
Hebu niambie ndugu yangu unataka nini?
Mi chica.
Mademu kibao hapo. Natafuta internet. Internet, oh, ni gharama lakini ujue. Alafu ni ngumu sana kutafuta ama ngumu sana kupata.
Bueno.
Shilingi ngapi?
Anasema $5. Twenzetu.
Mismo cerca.
Sio mbali sana na hapa. Nifuate.
Oye, vengo para acá ahora, loco. Es fácil.
Bwana, hawa ni mabichi boy, mara nyingi huwa wakiwaona wageni wanawachangamkia ili nao pia wapate fedha. Sasa kuna sehemu moja ndiye inapatikana internet. Inaonekana kwamba internet haipatikani hivi hivi katika nchi hii.
No.
Na hii biashara ni ya kimagendo sana hapa.
¿Cómo estás?
Mi hermano.
Bwana, nimekuletea mteja.
Acá.
Nada, mira, una gente que quiere ver.
Bwana, kafanya nini wewe? Hamna, nimekuletea mteja, nataka internet kidogo.
Hable.
No.
Sawa shangazi.
No, por favor.
Alafu mfanyie poa. Oya, usijisikie vibaya, ingia ndani bwana, karibu. Bwana, pia mapishi kama kawaida bwana, kamata kidogo uonje.
Gracias.
Oh, asante asante asante. Nashukuru.
Gracias.
Bueno, ¿qué estás haciendo ahí?
Hebu niambie umekuja kufuata nini?
En una
Uchunguzi fulani hivi. Nachunguza ile eneo hapo.
¿Lo conoces?
Unalijua ile eneo?
Eso es lo que más yo conozco.
Sasa ni hatari. Hiyo sehemu inaijua, inaitwa Fula.
Hacer, no te metas ahí.
Sasa hiyo sehemu sio sehemu nzuri. Fula? Yes, ni Fula. Ni very complected.
Mira, se va.
Unajua tujazaliwa na Viingereza.
Sal de ahí.
Lakini anamwambia kwamba ni sehemu ambayo ina utata sana, sehemu ambayo haieleweki. Ni sehemu ambayo ni complicated sana. Sasa ilibidi asogee sogee katika maeneo haya baada ya kuambiwa asiende na asisubutu kufanya chochote pale, na asisubutu kuifungua ile website ambayo inazungumzia lile eneo. Ni very complicated. Lakini hata hivyo akaenda katika maeneo haya. Anavyochukua picha na ile eneo ni kama kwenye njozi lilikuwa linamjia. Kwa hiyo lazima kutoka kuna kitu katika ile jengo, sio bure. Yaani kama vile kuna kitu fulani hivi anaotesha oteshwa. Sehemu hii akakuta kama kuna tobo fulani hivi. Ile tobo huenda sio la kawaida. Ni jengo ambalo linaonekana halijakaliwa na watu kitambo tu. Sasa kuna baadhi ya picha alizipata kupitia kile kitabu, na ndipo anaangalia hapa, alikutana kama mazingira ndio haya. Haya, wakati ule jamaa aliendelea kuangazangaza ili aweze kujua mengi katika maeneo haya juu ya mjengo huu ambao ameshautilia shaka, huenda kitu anachokitafuta kilikuwa kimeanzia hapa, kuhusiana na yule mtafiti wa mambo ya kale ambaye anaitwa Hemingway. Haya, anaendelea kuchunguza chunguza, na baada ya hapo aliweza kukutana na yule jamaa yake aliweza kumsaidia akapata internet.
Internet. Ah, estoy.
Toma ahí.
Bwana, endelea kupata bwana, hamna shida.
Esto,
Asante bwana kwa kila kitu.
¿Sabes qué? Eso.
Hamna shida, wewe unahitaji hii kwa sababu ya afya yako bwana. Lakini kuna mtu mmoja kama vile alikuwa anamchunguza sana huyu mzungu. Na isitoshe pia kama vile ameumia huyu jamaa katika shavu.
Mira.
El dinero, claro.
Toma, otro poco más, vas a estar mucho mejor.
Está gustando mucho.
¿Está gustando?
Haya, wakati ule jamaa akawa amerudi ndani, yuko mwenyewe, wenzake wameenda kula raha za dunia, sijui wako wapi, sijui wako katika vyumba vyao, sielewi. Lakini alivyokuwa ametulia hapa anajaribu kuangalia gorofa hili hili, lakini sehemu inayofuata kwenye mlango mwingine alipata kuweza ona kuna mtu anamtazama.
Bana vipi huyu mtu? Alafu amefanana na ule jamaa ambaye alikuwa anamfuatilia kule mtaani. Huyu jamaa sasa kaanza kutia shaka kidogo. Inakuwaje huyu jamaa kama vile ni mtu ambaye ananitazama tazama? Sielewi elewi vipi?
Heard about my new Cuban look, man.
Oh, that's a Cuban look right there.
Yeah.
Huh.
Basi asubuhi kukaa tayari kumeshakucha, wakatoka ili waende wakapate chai. Wakapata chai.
In the streets of
Na hao ambao walikuwa wameamka na ndaza ilibidi wapate moja moto moja baridi.
Yeah.
I think you need to take us on a tour of your city.
I wish I could, but
Alisema tulitamani ututembeze, si tunakwenda wenyewe, na wakati umezaliwa katika mji huu, mimi nashangaa una mambo mengi ya kufanya tofauti na sisi pia kututembeza.
that's things.
Mama msijali, nitawatembeza.
I mean, important things like
Yaani wala msijali, nitawatembeza. Unajua kuna vitu muhimu ambavyo tumekuja kuifuata hapa na mimi nimeona ni bora nivizingatie.
I think I'm getting nuts.
Oh, we know you're nuts, so you can just go on.
Sawa, lakini tunafahamu kwamba una mengi ambayo unataka kutueleza. Basi tuambie.
And on the book I have
Cha kwanza nimeweza kugundua baadhi ya vitu na sehemu ambayo kimeweza kuandikwa kupitia kile kitabu.
a place, a house.
Nimeshaona ile nyumba na lile eneo, lakini nyumba ambayo imetelekezwa hivi.
The place was shut down back in 58.
Na nafikiri kwamba ile nyumba ilikuwa imeacha yani kukaliwa mtu takriban miaka 52, yani mwaka 1952.
And I believe
Na na imani kitu tunachokitafuta lazima kitakuwa kule ndani.
the manuscript I have,
Ile manuscript kilichokuwa kinazungumzwa pale kwamba ndani lazima kutakuwa kuna vitu, na nadhani kule ndani kutakuwa kuna vitu vya kale, na kama itakuwa ni kweli,
these killings. This is part I can get this problem.
yani lazima tuingie mle ndani na tutapata vitu vilivyokuwa.
So what happened to the dead bodies?
Sasa kama kutakuwa kuna maiti humo, sidhani kama kutakuwa kuna maiti bwana.
Nine. This story, of course.
Cha kwanza, hii story yenyewe kwanza ni kama laana.
So there's only one last thing.
Lakini kitu cha mwisho ambacho ningependa kusema, you may go to the house and check.
I'm gonna go to the house.
Yani tuelekee ndani ya hiyo nyumba, twende tukaangalie.
It's away.
Kwa nini mbali? Anasema sio mbali sana.
That's why we didn't stay at the hotel, so that this guy could go to the house. Sneaky, sneaky Carlos.
Kikubwa sasa walichokiona ni kuelekea katika maeneo ya ile nyumba. Kama ni kesho basi wajue wanaanza hiyo kazi asubuhi na mapema, waelekee katika nyumba ile wapate kuingia ndani wakague ile nyumba ndani kutakuwa kuna nini.
What are you doing, weirdo? All right, hold on, let me turn the light on.
No, no, don't. Just come over.
What are you staring at?
You see that guy? He's gone.
Bwana, kuna kitu ambacho amegundua, kuna mzee anawatazama kila muda.
All right, go back to bed.
Hebu rudi kwanza kitandani mama. Alimuita mwenzake kama vile kuna kitu ambacho hakielewi. Kuna mzee ambaye ni jirani katika hiki chumba ambacho wao wamekaa. Anawatazama, anawafuatilia mno. Na ule mzee huenda akawa si mtu wa kawaida. Bwana, kumekucha asubuhi ya siku nyingine. Ni katika jiji la Havana, Cuba. Sasa leo ndio ile mipango ya kuelekea moja kwa moja katika ile nyumba inapaswa ifanywe. Lakini mtu na mpenzi wake walifanya matembezi kwanza kabla hawajapata kuelekea kwa hiyo nyumba. Yes, hapa ndipo ambapo Che Guevara alipozaliwa. Kuna vitu vingi sana vya kale, hususan kamera zilikuwa viko hapa vya zamani, na kulikuwa kuna nyumba ya kumbukumbu ya vitu hivyo. Walikula bata, nafikiri kwamba leo hawajadhamiria kuelekea moja kwa moja kwenye ile nyumba ya kale, lakini leo pia huyu bwana aliona ndio siku muhimu ya kumwonyesha mpenzi wake kwamba anataka na anaomba muoe. We will marry, tutaoana.
Is that a yes?
Yes.
Unataka kusema ndio? Alimwambia yes, mpenzi wangu, wala usijali, mimi sina mwingine zaidi yako. Huyu bwana yeye kabaki ndani tu, anamalizia majukumu yake, yuko busy kweli kweli, sio mchezo.
You can rent one of these little boats. They're super cheap.
Eh bwana, tayari nimeshapata kujua eneo hilo hapo. Kawaletea picha ambayo imepiga picha katika simu.
What do you want?
The number in the building for the one in the pictures.
Namba katika hilo jengo inalingana na namba ambazo zipo katika hiyo picha.
Kidding me? I'm so done with this.
Usinitanie.
House, same number, same
Anasema same house, same number, same building, same street.
whatever she is, she.
Yaani jengo ndio hilo hilo, namba ndio hizo hizo, mtaa ndio huo huo.
What do you mean let it go, John?
Sasa kwa nini hili jambo tuliache, John?
I want
John, mimi nataka niende nyumbani.
Just come sit down.
Baby, tafadhali njoo kwanza ukae. Yaani hiyo michongo huyu dada hataki tena.
And Paul's been acting.
Anasema hii michongo yenu ya kwenda kuchukua sijui hizo mali sijui nini.
Fuck out of here.
Mimi naona kama vile ni mambo ya hatari sana.
To bother.
Yaani huenda tunaweza tukaja tukapoteza maisha bure. Hapana, mimi sitaki niende huko.
Deal. I mean, this is not normal.
Sikilizeni niwaambie kitu. Hii si kitu ya kawaida. Mimi nawaambia
I'm gonna tell them. They're not gonna listen to me.
I know.
jamani, naombeni mnisikilize kile ninachowaambia. Walai tena, hichi kitu si cha kawaida.
Help you in where?
I need to get into that building. I need to see what's inside.
Jamani, naombeni tuelekee katika lile jengo tupate kuangalia kile ambacho kinachoendelea mle ndani.
Oh.
Naomba twendeni. Alijaribu kuwaomba sana wapate kuelekea katika huo mjengo ili watazame kinachoendelea katika ule mjengo ni nini hasa. Sasa ilibidi waende majira jioni wakatazame kuna nini katika lile jengo.
How are we gonna get in?
Sasa vipi, tuingie ndani ama? Da, walishawishika na hatimaye waliamua kwenda ili waweze kuona kuna nini.
Don't even try it.
Nilishajaribu hapo lakini mlango ukawa umefunguka.
Thought you said this was locked.
Basi ulisema kwamba ulikuwa umefunga lakini baadaye.
Locked.
Hey.
Hello?
Hello. Mlango ukawa uko wazi.
It's not bad. I mean, it's a little paint.
Sio mbaya. Naona kama vile kulikuwa kuna mapambo nini. Wameshaingia ndani.
It's real marble.
Jamani, angalieni msije mkakanyaga sehemu ambayo ikawa sio, ikawa shida kidogo. Kwa hiyo kweni makini.
Let's see what's up here.
Ngoja niangalie hapa juu kuna nini. Da, ilikuwa ni majira ya jioni wakati wanaingia katika nyumba hiyo.
Carlos.
I'm here.
Eh bwana, niko hapa. Anajaribu kuwatafuta watu waliokuwa humu ndani. Inaonekana kwamba kama kuna watu ambao walikuwa wanaingia lakini hawatoki. Sasa yeye anataka agundue kuna nini kinachoendelea.
What's that?
Hiyo nini?
No idea.
Siwezi jua. Oho. Mara kama kuna kishindo hivi. Mara na mlango ukafunga. Pa! Wanajaribu kuhangaika kufungua mlango lakini wapi? Haufunguki tena.
Hello? Hello? Jamani, mnatusikia? Kuanzia mlango wa mbele mpaka mlango wa nyuma, yote imefungwa. Wakajikuta wamekwama ndani yake.
There has to be another exit.
Did your boy Ernest say anything about these doors?
Ni lazima huu mlango utakuwa uko na mlango mwingine, haiwezekani mlango uwe mmoja. Lazima hii nyumba itakuwa ina sehemu ya kutokea upande wa pili.
What is this?
Sasa wanakutana maandishi. Sasa wanaulizana maandishi mbona kama vile yametengenezwa na damu? Na maandishi bwana mdogo alikuwa kama yanaota hivi.
There is no
There is no hunting. Hakuna mawindo like the human ama the hunting of human.
hunting those
And those who hunted, na wote ambao wanawinda.
Quote from Hemingway.
Da, haya maandishi mbona alikuwa yameandikwa katika kile kitabu ambacho yeye kapatiwa.
Is that paint?
Nini? Jamani, usishike.
for anything else. Of course, right?
Naona kama mlango huu umefunga huko.
Worth a shot.
Sasa tunafanyaje wazee?
Here?
Tunawezaje kutoka nje?
An exit somewhere.
Lazima mlango wa kutoka nje utakuwepo tu. Sasa zoezi waliokuwa nalo ni kuhakikisha kwamba lazima mlango wa kutoka nje upatikane.
What is this?
Where are we going, Carlos?
We're going down the hallway.
Are you crazy?
Sasa hawajui wapi pa kwenda, wanaulizana mara mbili mbili.
Looks to me like we need to follow the lights.
We don't know who's turning on these lights. I think we should go find an exit out there.
There is no exit out there. There is no exit. We need to just go through a hallway and find an exit.
Carlos, I'm not going anywhere.
Sasa jamani, tunafanyaje?
You're bullshit.
Maanake huko ambako wenyewe mnaweza kusema twende, mimi na wasiwasi kweli kweli. Da, mdada alikuwa na wasiwasi kweli kweli huko mbele ambako wanakwenda, huenda mlango usiwepo kutokea nje. Lakini kaambiwa usiogope, wewe twende tu. Lakini wanakutana na alama zilizoandikwa ama kubandikwa ama kuchorwa katika kuta. Inaonyesha labda waende huku. Yaani kwa maana wanazidi kuingia ndani zaidi. Toba.
Wait.
Subiri kwanza kidogo.
I don't know.
Kuna baadhi ya vitu alikuwa anajaribu kupiga picha. Jamani, mimi naogopa.
Matatizo yanazidi kuwa sio.
What's going on, guys?
Toba, wakajikuta kwamba wameingia katika mtego wa mchezo mmoja wa ajabu sana, na mara kuna sauti inasikika, wanaambiwa mchezo umeanza sasa, niwatakieni kila la heri. Mmeingia katika gemu ambayo mnatakiwa kutetea maisha yenu. Kama mtafanikiwa kutoka hamna shida, na mtoke kwa heri tu, hakuna tatizo lolote. Lakini kinyume na hapo, basi hapo hakuna mtu yote anaweza akatoka bila ya kuweza kupambania maisha yake. Sasa kumbe huyu jamaa aliingizwa katika mtego bila kujielewa yeye na watu wake. Sasa wamekwisha. Haya, sasa wajitahidi watoke katika huu mtihani, la sivyo ni shida, ni hatari sana. Bana, ni kama mchezo wa Saw, yani mchezo ambao unanaswa, unaingizwa ndani, unatetea maisha yako, la sivyo usipojitetea unakwenda na maji. Amepata bahati ya kuweza kuona nje, lakini sasa Johnny amehisi kama kuna Johnny kule. Johnny ni wewe ama? Kama vile kaitwa. Toba, ile sehemu inakuwa ndogo mama. Bwana, kumbe kuna miti ambayo inaingia katika zile tundu. Sasa asipojitahidi ile miti inamtoboa, alafu kuna jamaa anakuja kule mbele yake taratibu. Mungu wangu, anatokaje pale? Na jamaa anapanga. Da, amekwisha. Ameshabanwa maskini Mungu, anapaswa atoke. Kuna dakika kafanikiwa kutoka. Amekimbia. Na jamaa anamfuata taratibu. Johnny pamoja na demu wake naye pia huko. Wako hoi, sio mchezo. Jamani, ni nini hiyo? Carlos kaenda wapi jamani? Carlos. Jamani Carlos, mbona kuko kimya sana huko? Wanajitahidi, wanatafuta sehemu ambako labda wanaweza kupata mlango wa kutokea nje, lakini wanavyozidi kuelekea mbele na ndipo wanazidi kupata matatizo. Carlos alishatobolewa na ile miba. Ngoja, ngoja, ngoja. Jamani, tunawezaje kutoka nje? Mimi naogopa. Jamaa anamtuliza mkewe, anamwambia tulia kwanza mama, wala usiogope. Tulia. Carlos anaacha damu nyingi sana katika ukuta. Anaviziwa. Jamaa anakuja na panga. Ai, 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 ai.
Na nyumba ni kubwa.
Look at me.
Hebu nitazame, nitazame mpenzi. We gonna make it. Tunaweza tukatoka nje, wala usijali mama. Kamtandika mabusu demu wake. Sasa watoke nje. Asijali, watatoka nje tu. Hiyo isiwe nje inawahusu, lazima watoke nje. Mungu wangu. Kuna alipokwenda walikuwa wanajua kwamba hakuna mtu. Baba, kuna mtu. Ni shida. Sasa wakajikuta wanazunguka ovyo. Ajua wanapoenda wakavunja mlango, wakaingia katika chumba hiki. Woo! Jamaa anawafuata tunapanga, hana haraka. Anajua mwisho wa siku ni kwamba atawakamatia mahali nzuri, atawaangamiza. Ana shida na panga, anaendelea kulichezesha tu katika kuta. Anaendelea kuwavizia. Hajawahi kukosea kipindi chote cha huu mchezo, watu wakiwa wanaingizwa katika mkenge na kupata matatizo makubwa. Hebu tuendelee kuangalia kinachojiri, eh? Ni kutoka idarani Acheche Production, kama cows, kama dawa, kama kawaida. Yuko na mshale. Wanahangaika. Baba kawakosa. Kapiga kawakosa. Kapiga kapata huyo, akamtandika huyo. Kapigwa ya mguu. Ama yangu. Ana kitu ambacho anaita crossbow. Taratibu anaenda. Mbona kama ana maumbile ya demu huyo? Ni mwanamke, eh? Na hayuko mmoja, wako wengi. Huyo hapa ni yule ambaye kashika panga. Yule kule kashika nini? Kashika crossbow. Crossbow. Yani ni ule mshale ambao unatupa kwa kutumia mshale maalum kama vile mashine. Anapiga ovyo ovyo akiwa anajua kabisa jamaa amejificha hapa. Woo! Jamaa anamvizia, kampa. Woo! Sasa naye mpumbavu, sengempiga tena na tena, kamkimbia. Yani sasa ndo kazidi kumtia hasira. Hawa wanafanikiwa nakimbilia humu ndani, wakajifungia kwanza. Jamani wewe mzima? Wewe nakuaje mzima? Anasikia kuna sauti huko. Johnny, Johnny. Johnny, Johnny, Johnny. Kalas. Oh, jamani anafungua mlango, anavunja. Jamaa anaugulia kile ambacho alikuwa amefanyiwa. Amepigwa mshale wa mguu. Oh, huyu ndiye anakuja huko sasa. Toba, wanakimbilia wapi? Kafunga mlango faster. Wakajifungia kwenye kachumba kadogo. Na mama anafanikiwa kuweza kuchukua, yani kuchomoa ule mshale. Sasa waangalie ventilation. Kuna mlango mwingine wa kutokea labda kwenye ventilation. Faster. Wapitie kwa njia hiyo. Jamaa anavunja. Mlango wenyewe ulikuwa mwepesi kweli kweli, sio mchezo. Yaani mlango kama bua.
Binti amefanikiwa kuweza kuingia kwenye ventilation faster. Yaani maana anavunja mlango, anafanikiwa kuingia ndani na panga. Wako wapi? Wameshaingia katika ventilation, wanasepa. Woo!
Why are you doing this to us? You need to play the game. We just want to go. Nobody goes home.
Na bwana, ndio majanga jinsi yalivyo haya.
Get up and finish it.
Anaambia sasa bado hamjamaliza kazi, mnapaswa mmalize na mtakufa wengi sana. Atoki mtu humu. Mwana majanga, kwa nini umekuja huku?
They are not far from the next room.
They are not far. Hawako mbali. Now get up. Bwana mdogo nyanyuka, wafuate hao. Go after them. Wafate. Kijana yake kapigwa. Yuko hoi. Kwa hiyo akamwambia kijana wake awafuate kule ambako wameenda.
I got you. I can't keep moving. I can't keep moving. I can't. Come on.
Da, mambo yamekuwa yapo, sio mchezo. Wako hoi. Ase, ningejua hata nisingewaleta, ningekuja mwenyewe. Basi itabidi twenzetu tu. Tusonge mbele. Come on. No. Huyu vipi tena? Da, kapigwa shoti.
Johnny Carlos ndio hii kashapigwa shoti za nguvu hapa, maskini. Kabaki na mchumba wake sasa, wajitahidi ili waweze kutimka hapo.
It is a glorious day.
Inaonekana leo ni siku yenu nzuri sana, Mwenyezi Mungu anawasaidia, lakini bado changamoto lazima zije kwenu. Kawafungulia mlango mmoja watoke upande wa pili, na bado anaendelea kutafuta mlango kutoka uani, sababu ule wa mbele kule haupitiki. Haya, wametokea upande wa pili sasa, wanazidi kuingia katika
What is this place?
Hebu turudi kwa ule bwana Mr. Carlos. Wakati amelala pale, shoti zikiwa tayari zimeshamchapa, jamaa anakuja anamwangalia kama kashakufa huyo ama la.
They are in the meat room.
Wameingia katika chumba chenye nyama wewe. Wameelekezwa waelekee katika chumba cha nyama, ndipo walipoelekea hawa ambao wanawataka kwa nasi. Toba! Ai! Ebane, ameshakuja mshikaji katika chumba cha nyama, na nyama ambazo zinapatikanika humu ndani ni za watu. Kitu.
Don't fucking move! Who are you people? Who are you?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
What is it?
Alisema I'm no one.
Game.
I'm no one. Hii ni game.
What game?
Game gani sasa?
You chose to
Ni game ambalo wewe mwenyewe umechagua kucheza. Yeyote anaingia humu ndani ameshachagua kucheza. Sasa kama umeshaingia, umeshachagua, kwa hiyo lazima uendelee kucheza.
Get out of here. How do we get out of here?
Sasa tunawezaje kutoka nje? Niambie, tunawezaje kutoka nje? Hamtaweza kutoka nje mpaka mufe. Mtatoka mkiwa maiti ama tuwale. Deki. Haya sasa. Hadi ndio kama hiyo. Johnny.
Let's go.
Johnny, twenzetu. Wametokea katika chumba kingine. Hey. Haya sasa. Huku nako kuna nini? Njia kutokea nje imekuwa ni ngumu kweli kweli. Huku wamewekewa TV. Mitaa jinsi inavyofanya shughuli zake, jiji la Havana. Sasa kwa nini wamewekewa TV huku, kuna nini? Oh. Da. Jamaa anakuja na shoka sasa amalize kazi, kamkuta huyu kalala chini. Oi.
You broke the rules.
You broke the rules. Umeshavunja sheria. I can fix it.
Play the game.
I can play the game. Naweza nikacheza bado. Umeshavunja sheria, acha nikumalize. Hutakiwi kufa kijinga. Anamtoboa. Hutakiwi kupigwa kizembe. Unapigwaje kizembe? Wametokea huku kwenye TV. Hawajui wanakoenda ni wapi. Wanajikuta tu wanazunguka katika mjengo huo huo muda wote. Jengo hili lina kamera kila mahali. Kokote kule mtakapoenda basi mtajulikana mnaenda wapi. Na wale mabwana wanaambiwa nendeni muwafuate sehemu fulani. Ina maana basi kulikuwa kuna watu wameshategeshwa kwa ajili ya kuweza kuwafuatilia popote pale wanapoenda, ambao ndio wale kazi yao kubwa ni kuua. Haya, maskini ya Mungu. Wameshakuja, dada akapigwa ya kichogo. Dada anakumbuka mengi. Anakumbuka tokea alivyoweza kuingia katika mji wa Havana na maisha ambayo aliweza kula nayo bata. Eti tayari amewekwa chini ya ulinzi nadhani. Jamaa wamekuja wamemzibua kichwa bwana. Walikuja kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwenzao, lakini hatimaye mwenzao kilichoweza kutokea kwake ni hivyo, na wao wenyewe wanajikuta hapo katika matatizo, kwa sababu walikuja kumsindikiza tu waweze gundua kama ni kweli hizo sehemu zilikuwa kweli zina mali ama la, lakini mwisho wa siku wakaingia katika mitihani kama hii. Wanakumbuka maskini wamevishana pete muda sio mrefu, siku si nyingi, alafu wanaingia katika mitihani kama hii. Ni shida sana. Binti Karen analia. Alizimishwa kwenye kichwa na hatimaye amewekwa juu ya kitanda. Sasa kilichobaki ni kumpasua vipande vipande. Tulia.
Yes.
Tulia wewe. Acha kuleta ujinga ujinga. Comfortable tafadhali. Naomba utulie. Tunataka tuanze kazi yetu sisi hapa. Bwana, umemwona huyu jamaa jinsi anavyotisha kwanza sura yake tu. Kashavaa kinyago, sasa kazi ianze ya kumchana chana huyu bibie. Yuko na silaha nyingi hapa. Ana misumeno, ana bisibisi. Tutulia basi. Nataka nitoe mkono.
This is going to be long and painful.
Anasema hii itaenda kwa muda mrefu kidogo, itachukua muda na utahisi maumivu makali sana. Hii inachukua muda mrefu, alafu utahisi maumivu makali mno. Anaanza na kiganja cha mguu. Kamkata kidogo tu kwanza. Tulia. Bahati nzuri binti akafungua mkono, jamaa anacheza cheza kampa. Deki.
Clever.
Huyu msichana ana akili sana. Anachokifanya ana akili mno.
Sir. We didn't expect that to happen, sir. Yes, sir.
Yes sir.
I can guarantee.
I can guarantee that she will not leave this place.
Does.
Mimi natoa guarantee kwamba huyu msichana aondoke. Kuna watu ambao walikuwa wanaangalia huu mchezo wakaona kama vile huyu binti anashinda huu mchezo na anaweza akaondoka. Wanafanya nini hapa?
Five.
Lakini jamaa anasema wala msijali. Hakuna atakayeweza kuondoka katika huu mchezo.
The other set of books? Shipping out tonight, sir. They should reach their destination within the next 48 hours.
Wanaimani kabisa kwamba hawezi kukatiza hata masaa 48, atakuwa tayari ameshakwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, usijali, we'll take her.
We'll take... We always do.
We always do, Mheshimiwa. Kwa hiyo huyo ambaye msimamizi wa mchezo anamsisitizia bosi wake kwamba waga hawajakosea hata siku moja. Kwa hiyo binti aondoki huyu, watamdhibiti tu. Na kama tumeweza kuona ule mchezo wa mwisho, kuna binti alikuja akakwama hapa. Ameona jua lakini kutoka huko nje ilikawa ni shida. Yule jamaa mwenye panga alikuja akammalizia kabisa. Sasa mdada anaendelea kujikokota ili atoke nje. Amekwama. Sasa jamaa anaona kazi iliyobaki ni ndogo sana. Acha sasa akamchukua yule mtoto wa kike na akabakia yeye tu, wale vijana wake wote wameshauawa. Mzee anateremka taratibu, anaenda kumkamata yule binti. Sasa anajua kazi yake imeshakwisha. Sasa kilichobaki ni kumkatakata huyu bibie. Hiyo ndio kazi iliyobaki peke yake. Alafu ni mtu mzima fulani hivi. Na hii ndio style yao ya mauaji. We, kampa sehemu nyeti. Na alivyokuwa mtu mzima, aish! Mzee kaenda na maji. Yaani majivuno yote yamekwenda na maji. Sasa alikuwa anasema kwamba lazima binti auawe. Kauawa yeye sasa. Huwezi amini, kwa mara ya kwanza lile game leo limepata jibu. Binti anamaliza kazi. Binti anamalizana nao hawa. Yes. Mwenyezi Mungu hakika kamsaidia, la sivyo angepotea, lakini ametoka mwenyewe. Wenzake wawili wamekwama ndani. Hebu turudi mle ndani. Je, wale ambao walikuwa wamekwenda na maji ni wazima ama?
Camacho, ¿lugar correcto?
Polisi alikuja kwenda kuangalia baada ya kusikia kwamba hii nyumba ilikuwa imevamiwa. Nafikiri kwamba binti ameenda kutoa ripoti kwamba hii nyumba ilikuwa si salama.
¿Te crees?
Ndio anakagua sasa.
Pero quién sabe. Oye, esos americanos vienen a Cuba y sabe Dios.
Nimesikia Wamarekani wanakuja Cuba, kumbe wanakuja kuuawa huko. Mbona hamna mtu? Sioni chochote mbona?
No, no. Y si alguien estuvo aquí no dejó rastro.
Inaonekana kama walikuja watu lakini hawajaacha dalili zozote. Nyumba inaonekana kuwa ni safi.
Ciudadana.
Ina maana basi kuna watu ambao ndio matajiri wale ambao mwanzo walikuwa wanaongea na yule kijana wao ama yule mzee, wamekuja kuisafisha hii nyumba na imekuwa ni ngumu kuweza kujua kinachoendelea nini katika nyumba hiyo.
Sasa binti baada ya kusikia maafande hamna lolote baya ambalo limeonekana, na binti anakuja haamini macho yake, hamna chochote ambacho anakiona ndani, hakuna damu.
Nothing here.
Kwa hiyo hata kama ni ripoti ambayo alikuwa ameitoa ilikuwa inaonekana kama vile ni habari za uongo.
You have to.
Anasema hapana jamani,
My friends,
rafiki yangu nimewacha hapa, marafiki zangu nimewacha hapa,
these people, they did this to me.
hawa jamaa wamenifanya hivi ambavyo mnaniona sasa.
They killed my boyfriend, please.
Jamani, walitaka kuniwata na mimi.
You have to believe.
Tafadhali naombeni mniamini. Naombeni mniamini.
We couldn't find anything you said in your statement.
I'll show you. Let me show you, okay? I'll show you. I'll let me show you.
Acha basi naonyesha. Mama tulia, mama tulia.
Okay.
Ngoja basi naonyeshe vyumba vingine jamani.
Okay.
Ngoja naonyeshe kila kitu.
I'm not making this up.
Da. Polisi wanakuja wanaangalia kila mahali. Nyumba inaonekana ni safi, haina kitu.
It was here. It was all here.
Alisema moja nilala hapa chini, mwenzangu alikuwa amelala hapa, mwenzangu. Sasa kiangalia sakafu iko safi.
He was here.
Alikuwa hapa. Jamani, alikuwa hapa, msinione mimi mwehu. Na nakwambieni ukweli jamani, mimi sio mwehu. Mimi akili ninazo.
Mom? Mom.
Mama, mama, kwanza naomba utulie.
Quiet.
Mama tulia mama.
Vale. Móntate en el primer avión que salga de...
Hebu mpeleke mama huyo airport mara moja.
Mom.
But Dad was here. No.
Mom?
You have to believe me.
Da. Mama anapelekwa airport sasa. Mama anarudi Marekani katika jiji la New York. Anarudi nyumbani, maskini ya Mungu amerudi mwenyewe, na waliondoka hapa wako kadhaa. Da, wako watatu. Anakumbuka sehemu zote ambazo walikuwa wanapita na kufurahia yeye na mpenzi wake. Sasa ndio hiyo kashakufa. Ameshapoteza maisha. Ebana, ni kitu nguvu anaita Havana Darkness. Ni kutoka idara ya Acheche Production, Kariakoo, Telecom na Agri mpaka Zanzibar kule baada ya media Kisonge. Tumeendelea kuwakilisha vyema sana kampuni kubwa ya Acheche Production. Na kuaga chao kwa sasa, tutaonana katika vigongo vingine.
You just lost 4 seconds. Here's chance.
Amemshtukia yule jamaa ambaye ndiye aliweza kuwapelekea kule ambako walikuwa wameenda wakaingia katika matatizo. Huyu ndio mtu sasa wa kumripoti. Huyu ndiye ambaye anawapeleka wazungu wote katika matatizo. Huyo hapa. Alafu anakutana na radio, anakutana na kamera, recording zote ziko hapa. Da, deki. Sasa huyu ni wa kwenda kumshtaki. Kumbe wanarusha live bila chenga. Washinzi wakubwa hawa. Sasa mama anaenda kutoa ripoti. Haya, moja kwa moja ulikuwa nami kipindi chote, niite DJ Mack, niite J Machine kutoka ndani ya idara ya Acheche Production, kama cows, kama dawa, kama kawaida. Tumemaliza hivi.